Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Leo ni siku muhimu sana kwa wizara yetu. Furaha yetu inatokana na utayari ambao benki ya CRDB imetuonyesha kwa kubali kujumuika nasi asubuhi hii ili kusaini pamoja nasi hati ya makubaliano itakayowezesha kuanza kwa matengenezo ya mfumo wa kidijitali wa kutunza taarifa za diaspora wetu walio sehemu mbalimbali ulimwenguni. Mfumo huu wa kidijitali ni wa kipekee kubuniwa katika sekta ya diaspora. Mategemeo ya serikali ni kuwa pindi utakapoanza kufanya kazi, utawatambua, utawasajili na utawawezesha diaspora wa Tanzania waliotawanyika sehemu mbalimbali ulimwenguni kupata huduma mbalimbali na kushiriki kidijitali katika shughuli mbalimbali za maendeleo, biashara, uchumi na uwekezaji. Hivyo kupitia udhamini huu wa shilingi milioni 100 kutoka benki ya CRDB PLC, sasa utaratibu wa matengenezo wa mfumo unaweza kuanza rasmi. Kwa niaba ya wizara tunatoa shukrani za dhati kwa mchango huu muhimu kutoka CRDB PLC. Ndugu Nsekela, utakumbuka kuwa ushirikiano wa wizara na benki ya CRDB PLC ni wa muda mrefu sana na wenye mafanikio mengi katika kuendelea kusukuma gurudumu la maendeleo ya Tanzania. Wizara ina imani kuwa benki ya CRDB PLC itaendelea kuboresha huduma mbalimbali zenye kukidhi mahitaji ya diaspora kupitia kitengo chenu cha diaspora. Aidha, wizara inatoa shukrani kwa ushirikiano unaotolewa na mameneja wa kitengo cha diaspora wa benki ya CRDB PLC ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kushirikiana na kitengo cha diaspora cha wizara, idara ya ushirikiano wa kitaifa na uratibu wa masuala ya diaspora Zanzibar na diaspora wenyewe kwa ujumla. Ndugu mkurugenzi mtendaji, mabibi na mabwana, kwa muktasari, hati hii ya makubaliano tutakayoisaini baada ya maelezo yangu itawezesha masuala machache yafuatayo. Kwanza, kukua na kudumu zaidi kwa ushirikiano kati ya wizara na benki ya CRDB PLC katika masuala ya diaspora. Pili, itafungua uwezekano wa fursa zaidi za ushirikiano kati ya wizara na benki ya CRDB PLC katika nyanja zingine kama vile kuangalia uwezekano wa kuungana na serikali kupitia wizara yetu katika kazi ya uendelezaji wa miradi ya maendeleo ya balozi za Tanzania nje ya nchi. Tatu, kutekeleza zaidi na kwa vitendo azma ya serikali ya Tanzania kuhamasisha taasisi na watumishi wake kutumia ipasavyo mifumo ya kidijitali katika kutoa huduma ili kuendana na mabadiliko ya dunia na kuongeza tija katika utoaji wa huduma. Na nne, kuendelea kudumisha mahusiano kati ya serikali na sekta binafsi katika kusukuma gurudumu la maendeleo kwa taifa letu. Ndugu mkurugenzi mtendaji pamoja na mabibi na mabwana, kwa mara nyingine natoa shukrani za dhati kwako wewe binafsi, mkurugenzi mtendaji ndugu Msekela, na bodi nzima ya benki ya CRDB PLC kwa kutuunga mkono katika swala hili muhimu la utengenezaji wa mfumo wa Diaspora Digital Hub. Baada ya maelezo haya, sasa nawakaribisha nyote mshuhudie kazi ya uwekaji sahihi ya hati ya makubaliano ambayo tutasaini na kubadilishana hivi punde.
Hati ya makubaliano itakayosainiwa hivi punde katika hafla hii fupi ni kiashiria cha utayari wa CRDB Bank katika kudhamini na kuliwezesha wazo la Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki la kutengeneza mfumo wa kidigitali utakaowezesha utunzaji wa taarifa mbalimbali, yani data za diaspora ya Tanzania popote ulimwenguni, ambao pia utawawezesha kunufaika na huduma mbalimbali zitakazopakulika kwa urahisi kupitia mfumo huo pindi matengenezo yake yatakapokamilika. Kupitia mfumo huo, serikali itaweza kufahamu kwa ufasaha idadi ya diaspora wetu, ujuzi walionao, elimu yao na mengineyo, na diaspora wenyewe wataweza kupata kupitia mfumo huo huduma maalumu zitakazoandaliwa kwa ajili ya mahitaji yao kama vile huduma za kibenki, afya, bima, taarifa za fursa mbalimbali za uwekezaji, biashara na masoko, na masuala mengine ya uhamiaji na huduma nyinginezo ambazo watakuwa wanazihitaji.
Kadhalika, mfumo huo pia utawawezesha diaspora kujisajili, kupata huduma za kimtandao kutoka taasisi mbalimbali za serikali ambazo zitapewa dirisha ndani ya mfumo na kupata taarifa muhimu za fursa na kuwasilisha malalamiko yao kupitia katika mfumo huo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mkurugenzi Mtendaji wa Benki ya CRDB, ndugu viongozi, mabibi na mabwana, kwa namna ya pekee kabisa naomba nitumie pia fursa hii adhimu kukushukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu wewe mwenyewe na uongozi mzima wa wizara kwa kuunga mkono wazo la kubuni mfumo huu wa kidigitali na kwa miongozo mliotupatia wakati wote wa majadiliano yaliyohusisha wadau wa masuala ya diaspora. Imani hiyo ilituwezesha kuhamasisha taasisi mbalimbali zitambue umuhimu wake na hatimaye wadau wetu muhimu sana wa masuala ya diaspora CRDB PLC wakahamasika na kukubali kudhamini matengenezo ya mfumo huo kwa kutuahidi kutoa mchango wa shilingi milioni 100 zitakazosaidia kutengeneza mfumo huo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama unavyofahamu, ushirikiano wa wizara yetu na CRDB ni wa muda mrefu sana tangu mwaka 2010 wakati kitengo cha diaspora kilipoanzishwa. Ushirikiano huo umeiwezesha benki ya CRDB kuwa benki ya kwanza kuanza kutoa huduma mbalimbali kwa diaspora. Hadi sasa maelfu ya diaspora wetu popote ulimwenguni wananufaika na huduma yao ya Tanzanite account. Na hivi karibuni CRDB wamekuwa na huduma nyingine ya Cover Assurance ambayo inasaidia gharama za kusafirisha mwili wa marehemu ambaye ni diaspora pindi anapofariki na kuusafirisha kuleta mpaka hapa nyumbani. Kuhusu mfumo wa kidigitali wa Diaspora Digital Hub ambao leo hii tunashuhudia utiaji wake wa saini hati ya makubaliano, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mfumo huu wa kidigitali utakapokamilika utaiwezesha serikali kuwa na kanzidata sasa ya uhakika kuhusu diaspora wetu watakaojisajili popote ulimwenguni. Vile vile utaiwezesha wizara kuitikia wito wa serikali wa kutekeleza majukumu yake kwa njia ya kidigitali, ambapo uratibu wa masuala mbalimbali yanayotolewa kwenye mfumo huo utafanyika papo kwa hapo. Kwa ufupi, naomba niseme hayo machache, licha ya kuwa tuna mengi ya kujivunia kupitia mfumo huu wa Diaspora Digital Hub utakapokamilika. Tunatoa shukrani za dhati kwa benki ya CRDB PLC kwa kuwa mstari wa mbele siku zote katika kushirikiana na wizara yetu ili kuweza kuhamasisha ushirikishwaji wa diaspora katika kuchangia maendeleo nchini. Tuna imani kuwa ushirikiano huu mzuri wa benki ya CRDB PLC utaendelea zaidi, na tunaialika CRDB na wadau wengine kuunga mkono shughuli mbalimbali za wizara, ikiwa ni pamoja na mipango ya wizara kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika balozi zetu nje ya nchi.
Ni kipekee nichukue fursa hii kukushukuru wewe kwa kutenga muda wa shughuli hii, lakini kwa kukubali kufanya shughuli hii na CRDB. Tunakushukuru sana. Nichukue fursa hii vile vile kuishukuru na kuipongeza wizara kwa kazi nzuri mnayofanya, lakini kwa ushirikiano mzuri ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu kati ya benki yetu ya CRDB na wizara yetu ya mambo ya nje. Nimpongeze na kumshukuru sana Balozi James Bwana kwa ushirikiano mzuri ambao amekuwa na sisi katika kuwahudumia diaspora wote duniani. Mheshimiwa Katibu Mkuu, benki yetu ina filosofi moja ya benki inayosikiliza, lakini kusikiliza na kutenda ni tofauti, na siku zote sisi tunasikiliza mawazo. Kwa wizara ilipokuja na wazo hili, sisi kama CRDB kwetu tunaona ni wazo zuri sana. Kwanza ni wazo ambalo linaendana na sera kabisa ya nchi ya kutransform nchi yetu kutoka kwenye manual based kwenda kwenye digital era, lakini sera nzuri ya kuleta utambuzi wa kuwahudumia vizuri wa diaspora. Kwa unapoanza kudigitize diaspora data, kwetu sisi au kwa nchi ni jambo kubwa muhimu, na tukuwa na sababu ya kusita kushirikiana na nyinyi kama tunafikisha shughuli yetu leo ya kusaini makubaliano ya jinsi ya kuintegrate mfumo huu. Tunafahamu kwa kuanza mfumo huu wa kanzidata ya madiaspora utakuwa na mafanikio mengi mbalimbali. Nitaongelea machache. Kwanza, itakuwa ni njia rahisi ya kuwatambua diaspora wote duniani walipo kirahisi, lakini vile vile kuwafanya taarifa zao ziweze kutunzwa sehemu salama, hata wao wakitaka kuziangalia wanaziona kirahisi. Kwa ni mwanzo wa kutunza data za Watanzania wenzetu ambao wako nje ya nchi katika nchi mbalimbali. Lakini pili, kwa kupata data hizo kutasaidia zaidi serikali kuweza kutathmini na kuweka mpango mahususi ya kuwasapoti madiaspora walipo. Lakini vile vile tunafahamu Watanzania wengi ambao wako nje ya nchi, wengine ni wawekezaji wazuri sana, wamewekeza kwenye nchi walizonazo walizopo, lakini wangependa kuwekeza nchini Tanzania. Kwa kuanza mfumo huu wa Kanzidata, itakuwa ni rahisi kuwafikishia taarifa mbalimbali za uwekezaji au fursa mbalimbali zitakazowasaidia wao kuwekeza. Lakini itasaidia nchi yetu kuwatambua wawekezaji ambao wako nje, ambao ni Watanzania, ambao wangeweza kuwekeza hapa nchini. Kwa kupitia mfumo huu wataweza kabisa kujua ni fursa zipi zilizoko nchini ili waweze kufaidika nazo. Lakini jambo lingine la msingi katika kupitia hii mtandao ambao unajengwa leo wa kidijitali, moja nyingine ni kusaidia kwenye budgetary framework tunayofanya. Bajeti yetu imesomwa juzi. Wizara ya Mambo ya Nje imesoma bajeti yake wiki chache zilizopita, na mipango mingi ambayo imeweka ya diaspora iko mle ndani. Kwa kuwa na data hizi, bajeti inakuwa ni rahisi kuipanga na kuwafikia kwa malengo zaidi. Lakini jambo lingine la msingi kubwa, tunaenda kwenye sensa ya taifa ambayo tunategemea kufanya sensa mwezi wa 8 tarehe 23. Na tumekuwa tukihamasisha Watanzania tuhesabiwe. Kwa kutengeneza mtandao huu wa kisasa kwa dijitali, itakuwa ni rahisi hata wao kuhesabika kidijitali na kufanya taarifa zetu za Tanzania ziwe ni taarifa kamilifu ambazo ni jumuishi kwa kuwajumuisha Watanzania ambao nje ya nchi au katika nchi mbalimbali. Lakini CRDB sisi tunajivunia kwa sababu uhusiano huu umeanza muda mrefu sana na miaka mingi. Tumetoa huduma nyingi sana kidiaspora. Tumekuwa tukipata mrejesho wa huduma zetu na mapendekezo mbalimbali ya jinsi ya kuboresha huduma zetu. Kwa kuwa na mfumo huu mpya, hata utoaji wa huduma zetu utakuwa ni rahisi sana. Lakini utatusaidia sisi kama CRDB kuongeza ubunifu wa huduma zetu na hivyo kuifanya banking service kwa diaspora iwe much easier, ambako wataweza kufanya miamala, kufanya investment through the same platform ambao sisi kama benki tutakuwa tumefanya integration katika mfumo huu na kuifanya benki iweze kufikiwa kirahisi na kupata huduma kirahisi. Lakini diaspora wamekuwa na, nimepata nafasi ya kuhudhuria vikao mbalimbali katika misafara ambayo imekuwepo, na mara nyingi Mheshimiwa Rais amekuwa akikutana nao ili wakimpa mrejesho wa changamoto walizonazo. Zile changamoto sasa watakuwa na nafasi, sio lazima subiri mikutano, ya kuweza kuweka taarifa zao kwenye dijitali kwa njia mbalimbali kulingana na maeneo na kupata suluhisho ya changamoto hizo ambazo utatuzi unaweza kufanyika kirahisi. Kwa kwetu CRDB kuwa sehemu ya hatua hii tunafarijika sana. Lakini lazima tuipongeze wizara kwa kuja na ubunifu wa sasa kwa njia nzuri ya kuhudumia diaspora. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi ambacho tunaweza kuahidi ni kuendelea kushirikiana na wizara yako kwa karibu katika mipango mbalimbali ulionayo ya wizara ili kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu la maendeleo pamoja. Tuna imani kuna miradi mbalimbali ambayo inasimamiwa na wizara, na sisi kama benki ya Kizalendo tutaendelea kushirikiana kuichakata ili kuona jinsi gani tutaweza kuongeza tija katika utekelezaji wa miradi hiyo. Niwapongeze wafanyakazi wa wizara kwa kazi nzuri na kwa maandalizi ambayo mmeyafanya haya ya kufikia siku ya leo ya kutia sahihi, na niwaombe sasa watendaji wenzangu na wa wizara, baada ya kuweka sahihi basi mchakato uanze. Sio mchakato wa kutafuta mzabuni, zoezi la kufanya integrations, mifumo kuundwa ianze sasa.
Tunajivunia serikali kupitia kitengo chake cha e-government ina wataalamu wazuri sana ambao kushirikiana nao itaweza kufanya mfumo huu uwe rafiki na mfumo mzuri kirahisi. Hata wale ambao wanaomba visa wataanza kuzipata kirahisi. Wanaokuja nchini kwa maana ya kujaza requirement watazipata kirahisi. Kwa hiyo matarajio yangu kwamba hii ni njia mojawapo ya kufanya maisha yawe mepesi, lakini kuifanya nchi yetu iwe maybe ya kwanza kwenye maeneo haya ya kuleta mfumo kama huu wa kisasa. Kwa haya machache, Mheshimiwa Katibu Mkuu, na kupongeza na wizara yako, waziri na viongozi wote kwa ushirikiano na kazi nzuri mnayoenda kuifanya.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.